Rwanda Paul Kagame. Naam, mtazamaji, hebu sasa tuelekee katika taifa jirani la Tanzania katika sehemu ya siasa za kanda na tuzungumze na mwenzangu mwanahabari Rajabu Hassan kuhusiana na siasa ambazo zimekuwa zikiendelea katika taifa hilo. Rajabu, karibu sana kwenye kipindi hiki, na bila shaka tunaanza hapa ambapo mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Chadema Bwana Freeman Mbowe aliachiliwa mapema wiki jana. Pengine nini ambacho kilishinikiza kuachiliwa kwake kutoka gerezani ambapo alikuwa amekawia ama alikuwa amekaa kwa zaidi ya siku 200?
Sana Wambua, kilichojiri hadi Freeman Mbowe anaachiliwa huru ilikuwa ni mwendesha mashtaka alipowasilisha hati ya kusema kwamba hawezi kuendelea na kesi iliyokuwa ikimkabili Freeman Aikaeli Mbowe na si Mbowe tu peke yake, bali ni Mbowe pamoja na wenzake watatu ndio ambao waliweza kuachiwa huru baada ya mwendesha mashtaka kusema kwamba hana nia tena ya kuendelea na kesi hiyo ambayo Freeman Mbowe alikuwa akituhumiwa kwa makosa ya kupanga ama kula njama na kupanga na kufadhili ugaidi pamoja na kesi nyingine za kuhujumu uchumi. Nicky Wambua.
Na vile vile Rajabu, tunajua kwamba mpinzani ambaye ni Bwana Tundu Lissu alikuwa amekutana na Rais Samia Suluhu vile vile kule Ubelgiji. Pengine hii inamaanisha nini na ni kwa nini pengine huenda Samia Suluhu anakutana na viongozi ambao ni wa upande wa upinzani?
Kwanza Rais Samia Suluhu Hassan anayeongoza taifa hili anafahamika kama ni kiongozi ambaye anaamini katika meza ya majadiliano, na Tundu Lissu ameishi ughaibuni au uhamishoni ughaibuni kwa muda mrefu sana tangu wakati ule ambao taifa hili lilikuwa likitawaliwa na rais na mwenda zake Daktari John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ilitarajiwa kabisa kwamba ili kuleta msawazo katika siasa ilipaswa upande wa upinzani uweze kushirikishwa zaidi, na ndio sababu ambayo imepelekea Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kukutana naye. Lakini vile vile ni kutokana na mashinikizo ya hapa na kule, kutokana na kwamba kesi ya Freeman Mbowe imekuwa ikivuta makini ya sehemu nyingi sana duniani, tukisema ulimwenguni, mataifa yote yalifuatilia kesi hii. Hivyo kutana na Tundu Lissu ni jambo ambalo limeweza kupelekea kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba Freeman Mbowe kuweza kuachiliwa. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo ambalo lilitarajiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kukutana na Tundu Lissu wa mishoni Ubelgiji, kwa sababu tunaamini kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye anaamini katika siasa za maridhiano.
Asante sana Rajab kutoka Dar es Salaam, Tanzania kwa kuungana nasi bila shaka moja kwa moja. Hebu sasa mtazamaji, tuzungumze naye mchanganuzi wa masuala ya siasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa jumla, Bwana Mohamed Abdullahi kutoka kule London, Uingereza. Abdullahi, karibu sana kwenye Darubini ya Afrika. Pengine hebu kwa haraka tu tufahamu siasa za Tanzania na kuachiliwa kwa Mbowe na vile vile mkutano wa Rais Samia na Lissu ina maana gani kwa siasa kwa jumla za Tanzania?
Kwanza asante sana na samahani sikuweza kuwa katika Zoom, nilikuwa kidogo na matatizo kidogo ya kiteknolojia, lakini natumai sauti yangu sasa inasikika. Ni kwamba nafikiri ni jambo la kufurahia kwamba Rais wa Tanzania Bi Suluhu Samia Suluhu amefanya jitihada za kuweza kukutana na wapinzani wa serikali au viongozi wa vyama vya upinzani. Kuachiliwa kwa Mbowe ilikuwa hatua nzuri sana. Ikiwa kweli hakuna ushahidi wa kutosha waliofanya makosa, hata kama palikuwepo na makosa, lakini kujaribu kutuliza nchi ni jambo la busara kwa kiongozi. Na nadhani rais wa Tanzania anajaribu kusuluhisha mambo na lazima apongezwe, ambiwe hongera, kongole kwa kufanya jitihada hizo, na pia kwa kukutana na Tundu Lissu huku. Hawa jamaa wawili wa upinzani, unajua wamepata mikasa mingi wakilalamika kwamba ni hiyo mikasa iliundwa au ilitungwa na serikali ya hapo awali. Kwa hiyo kujaribu kusuluhisha mambo ni jambo zuri. Upinzani si jambo baya, lakini uadui ndio jambo baya.
Na nafikiri uadui ni kitu ambacho hakifai, kwamba wakati mwingine unaona kwamba upinzani unakuwa kama uadui.
Moja tu.
Upinzani ni kitu kizuri, yaani lazima kuwepo kukosolewa kwa sera za serikali kwa nidhamu na kwa adabu na kwa itifaki, lakini sio tu kukosana hivi.
Naam.
Kwa hiyo kwa ufupi, hii ni hatua nzuri.
Naam. Aha. Asante, asante sana Abdullahi kwa kuungana nasi moja kwa moja hapa kwenye Darubini ya Afrika. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis anatarajiwa kuzuru taifa la Sudan Kusini sawa na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mwezi Julai. Ziara hiyo inajiri baada ya kuahirishwa mara kadhaa kwa sababu za kiusalama.